Mwanadamu kadri anavyoendelea kuishi siku hadi siku, kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinatokea. Malengo huwa ni kuhakikisha kila mmoja anaisaka na kuitafuta furaha. Kuna namna nyingi na kuna mambo mengi ya kuzingatia ili uweze kufanya hizo ABCs na kujitengenezea mazingira mazuri kuweza kuwa mtu mwenye furaha duniani. Katika video hii tutaenda kujadili mambo kadhaa ambayo yatakusaidia kuweza kuongeza kiwango chako cha happiness, kuanza kuongeza kiwango chako cha furaha. Lakini kabla hatujaenda mbali, kumbuka kusubscribe, bofya kidude cha notification, lakini pia usisahau kulike. Jambo la kwanza kabisa ni kushukuru, gratitude. Gratitude ni ari ya kukubaliana na mambo jinsi yalivyo na kushukuru kwa kila jambo linalotokea kwenye maisha. Pengine kuna wakati unapata msongo, sonona kwa sababu yale matarajio uliyokuwa nayo kwenye mambo kadha wa kadha hayajafanikiwa. Kwa hiyo ni kama unakuwa umeghadhabika fulani hivi, lakini tunakumbushwa kwamba tushukuru kwa kila jambo. Hata kama mambo hayako vizuri, kuna changamoto za hapa na pale, ni kweli, kwa sababu tuna matarajio makubwa katika kufanya maisha yetu, lakini kumbuka kushukuru kuna nafasi kubwa sana ya kuweza kukusaidia wewe kuweza kupumua na kuweza kushusha mzigo wa stress. Jambo la pili ni kufanya mambo magumu kuwa mepesi. Naposema kufanya mambo magumu kuwa mepesi, namaanisha kuna wakati unakutana na changamoto kubwa sana, labda kwa siku kadhaa, mwezi, wiki, unaona jambo limekukaa kichwani. Kadri unavyokaa na kitu kichwani, ndivyo mwili wako unazidi kuzalisha homoni ya cortisol ambayo ni hatari sana katika kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo unapokutana na changamoto kubwa za kimaisha, unaibadilisha perspective, unalichukulia kama ni jambo dogo. Hakikisha mambo magumu unayarahisisha yaonekane mepesi zaidi. Kuwa optimistic. Kuwa optimistic ni mtu ambaye anatarajia heri, ni mtu ambaye anatarajia mambo yataenda vizuri, mtu ambaye anakuwa na tabia za kuwaza kwamba mambo yataenda vibaya ni kitu ambacho kinakurudisha nyuma. Kwa hiyo hakikisha kila uchwao mambo kadri yanavyokuwa yanaenda, unatengeneza namna fulani ya kuwaza positivity kwamba kuna jambo liko mbele, kuna interview unataka kwenda kufanya, kuna kazi unataka kuomba, kuna mchongo fulani unasikilizia, lakini kuwa optimistic. Hakikisha unawaza kufanikiwa. Hakikisha unawaza kwamba hili jambo langu litafanikiwa, hata kama halitakuwa positive baadaye, lakini unakuwa umejitengenezea nafasi nzuri katika maisha yako. Hebu chukulia mfano, watu wawili, kuna Johnny na kuna Juma. Wote wanawaza jambo moja, wote wametuma maombi ya kazi, alafu mmoja atakubaliwa na mmoja hatakubaliwa, si ndio? Sasa wakianza kuwaza vitu vibaya kabla ya yale matokeo, yanawafaidia nini? Kwa sababu mwisho wa siku utakapopata reaction fulani kwenye maisha ndio muda wake. Kwa kama ni jambo baya, basi angalau muda huo ndio unaanza kudeal nalo. Kwa nini uanze kuishi maisha ya stress bila kujua hilo jambo linafanikiwa ama halitofanikiwa? Kwa hiyo ni lazima kutengeneza namna ya kuweza kupunguza ugumu wa vile vitu ambavyo tunakutana navyo na kuviona kama ni vitu ambavyo vitakuwa vizuri, vitu ambavyo vitakuwa rahisi mbele ya safari. Jambo la nne ni kuhakikisha unasamehe yale yaliyopita. Mtu anayesamehe haifanyi kwa ajili ya huyo mtu ambaye anamsamehe, lakini unaifanya kwa ajili yako. Unapokuwa umechukizwa na mtu ndani ya moyo, una maumivu, moyo umejaa. Kwa hiyo unapomsamehe mtu hata kama hujamwambia, maana yake umejitendea haki wewe mwenyewe, kwa sababu umeshusha huo mzigo na kuweza kurudisha amani ndani ya moyo wako. Chukulia hivi, mtu kakuchukiza kweli, amekukosea ni kweli, na kila mtu anajua amekukosea, lakini jamaa linaendelea na maisha yake, alafu wewe ndani bado unalichukia. Yani kwa sababu huyo mtu amekuchukiza, alafu tena wewe unaendelea kujipa adhabu ndani ya moyo wa kuendelea kubeba ile chuki na hayo mambo mazito ndani ya moyo wako. Kwa hiyo kusamehe ni tiba ambayo unakuwa umejifanyia favor katika maisha yako. Kusahau yaliyopita ni jambo jingine, kwa sababu kwenye kusamehe kuna mtu anasema nakusamehe lakini sitasahau. Anyway, kusahau yaliyopita inasaidia zaidi kuweza kukupa transformation, kuweza kukupa Possibility zaidi ya kufungua mianya na kuona dunia katika njia tofauti, kwa sababu binadamu kadri tunavyokuwa, mambo mengi yanatokea kwenye maisha, lakini ni lazima kutafuta namna ya kufikiria positive zaidi, kufikiria zaidi mambo mazuri yanayokuja mbele. Kwa kawaida maisha ya mwanadamu yanakuwa yenye msongo sana kwa sababu ya kufikiria vitu ambavyo havipo. Changamoto kubwa huwa inakuwepo pale ambapo mtu anashindwa kufocus kwenye maisha yaliyopo, anafikiria vitu vijavyo ama vitu vilivyopita. Na vitu vilivyopita ndio huwa vinatesa zaidi kwa sababu unabaki na historia. Wakati mwingine vitu vijavyo navyo vinaweza kutesa. Ndio maana tunasema kusahau yaliyopita inakusaidia kuweza concentrate na kuwa mindful na wakati uliopo, ili kuweza kujitengenezea nafasi ya kuweza kuwaza mambo mema zaidi na kuweza concentrate kwenye mambo ambayo ni ya msingi zaidi kwa wakati huo. Mindfulness, tabia nyingine ambayo itakufanya mwenye furaha zaidi. Unapokuwa mindful, unawaza kufanikiwa. Unapokuwa mindful, unajifunza kuwaza yale yanayotokea kwa wakati huu. Unajifunza kuwaza kile ambacho kinatokea kwenye maisha. Mtu ambaye ni mindful akiwa anatembea, anajua anatembea. Akiwa anakula, anajua anakula. Kwa hiyo kadri unachokuwa unakifanya, jaribu kuwepo wakati huo. Kwa bahati mbaya ni kwamba binadamu wengi huwa wako mahali kimwili, lakini nafsi ziko mbali, mawazo yako mbali. Kwa hiyo unapokuwa mindful, unajitahidi kuweza kuwa na concentration na focus ya hali ya juu, ili kila kitu unachokifanya kwa wakati huo kinaendana na mambo yaliyopo hapo. Kwa ujumla, haya ndiyo mambo ambayo yatakusaidia kwa kiwango kikubwa sana kuweza kuongeza uwezo wako wa furaha duniani. Kadri unavyokuwa mtu mwenye furaha, inakusaidia zaidi kuweza kurahisisha mafanikio yako. Mtu ambaye anatabasamu, amechangamka, ana engage, anafanya issues, inakurahisishia zaidi wewe kuweza kujipambania na kuweza kulipambania kombe.